Cheo cha mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza kwa wahitimu waliohitimu mafunzo hayo na cheo cha mrakibu msaidizi wa Jeshi la Magereza kwa wahitimu waliohitimu mafunzo ya kozi ya uongozi ngazi ya juu. Na wanaondoa alama zao za wanafunzi na sasa watakuwa na alama za vyeo vya mrakibu msaidizi wa Jeshi la Magereza na mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza. Wanapeana saluti ya heshima na kurejea kwenye sehemu zao.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Gwaride sasa linapita mbele kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Kikundi cha bendera kinaongoza. Pindi kikundi cha bendera kinapokaribia jukwaa kuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wote tutaombwa kusimama kwa heshima ya bendera. Na kwa maafisa askari tuliovalia sare za jeshi, tunakumbushwa kupiga saluti pindi bendera inapopita mbele yako, na bendera ikishapita mbele yako unakata saluti.
Heshima na taadhima, inaomba tusimame tafadhali. Kwa heshima na taadhima, inaomba tuketi tafadhali. Inaomba tuketi tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride sasa imebadili mwendo kutoka mwendo wa pole kwenda mwendo haraka. Kikundi cha bendera kinaongoza. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pindi kikundi cha bendera kinapolikaribia jukwaa kuu, wote tutaomba tusimame kwa heshima ya bendera. Na kwa maafisa askari, tunakumbushwa pindi bendera inapopita mbele yako utapiga saruti, na bendera ikishapita mbele yako unakata saruti. Kwa heshima na taadhima, inaombwa tusimame tafadhali. Kwa heshima na taadhima, inaombwa tuketi tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride sasa linajiandaa kunyoosha mistari tayari kwa kuja mbele yako kula kiapo cha utii wa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa viongozi, ninaomba tusimame tafadhali.
Gwaride la songa mbele kwa heshima. Focus. Songa. Gwaride! Salamu ya Rais.
Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hapa ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakukaribisha sasa jukwaa kuu ili uweze kutazama onyesho lililoandaliwa na askari wa kikosi maalum. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba kuketi tafadhali.
Gwaride! Gwaride natoka uwanjani. Kocha bendera kiongozi. Mwendo haraka kwa jumla kulia juu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, onyesho linalofuata ni kutoka kikosi maalum cha Jeshi la Magereza ambalo litahusisha askari wa kike pamoja na mwalimu wao wa kiume. Majukumu ya kikosi hiki, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na ulinzi maalum wa ngome au magereza, ulinzi wa makamanda, kujumuika na vikosi vingine vya ulinzi kwa mazoezi ya pamoja na majukumu ya kitaifa, ufuatiliaji wa mifugo ya jeshi la magereza linapotokea imeibiwa na kutuliza ghasia magerezani. Mheshimiwa Rais, katika kutuliza ghasia ndani ya magereza, wakati mwingine ghasia hizi hufanywa na wafungwa au mahabusu wanawake. Ili kutekeleza matakwa ya sheria ya haki za binadamu, ghasia hizo hutulizwa na askari wanawake, na hii ndiyo dhana ya jeshi la magereza kwa kuwa na askari maalum wanawake. Karibuni sana kikosi hicho, karibuni. Katika kipengele hiki cha kwanza, hiyo ni kata inaitwa Kinhon Doni katika mfumo wa mapigo ambao ni katika mfumo wa mapigo unaojumuisha mapigo ya makingo katika uelekeo tofauti tofauti unaomwezesha mtu mmoja kupambana na watu zaidi ya mmoja. Kipengele kinachofuata ni mapigo ya uhalisia ambapo mtu mmoja anaweza kupambana na mtu mmoja au zaidi pale inapobidi kujihami. Kama tunavyoona hapo, huyo ni askari wa kike akitoka katika kutekeleza majukumu yake Anarudi nyumbani, anakutana na vibaka ambao sasa kwa sababu ya mafunzo hayo anaweza kujihami na hatimaye kujiokoa kwenye mikono ya vibaka hao. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kikosi maalum cha Jeshi la Magereza huhusika na ulinzi pia wa makamanda. Hivyo askari hawa wataonyesha namna wanavyoweza kumlinda kamanda wao kwa kumtoa eneo hatarishi na kumpeleka eneo ambalo ni salama. Na sasa kipengele kinachofuata ni mianguko, ambayo ni mbinu za uangukaji zinazomwezesha askari maalum asipatwe na majeraha pale inapotokea ameanguka au kuangushwa chini. Na sasa kiongozi wao naye anaonyesha mazoezi mbalimbali ya kuweza kujihami. Wanapotoka watapita mbele kwa ajili ya kutoa heshima mbele yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa